Kila mtu aliyeko hapa ana stone ya kwake. Una udhaifu, unao block growth yako. Kuna mahali ambako umekuwa blocked, na if kama umekuwa blocked somewhere, ujue lazima kuna makosa binafsi na tabia binafsi na karakta binafsi zilizokupeleka mahali fulani, na tamaa binafsi na dhambi binafsi na tabia binafsi. Na haitoki tabia binafsi, dhambi binafsi, hautoki ndani ya mtu bila kufanya personal critical evaluation. Lazima ufanye tathmini binafsi. Mtu yeyote ambaye hajajifanyia tathmini binafsi, labda anashawishiwa na injili na mahubiri na wahubiri wengine wanahubiri, alafu anakuambia funga macho, njoo hapa mbele, funga macho, inua mkono wako wanaotaka kumpokea Yesu. You not need to funga macho. Yesu sio mganga wa kienyeji. Njoo ukiangalia kwa macho yako sawa sawa, na kama hauoni weka na lenzi ya miwani, ili kama unampokea Yesu umpokee Yesu hadharani. Kama unatubu utubu kweli kweli. Biblia inasema anayenikana mbele za watu nitamkana mbele za Mungu, na anayenikiri mbele za watu nitamkiri mbele za Mungu na malaika wake watakatifu. Na mimi ninashawishiwaga na mtu ambaye amefanya tathmini binafsi.